Wandugu wapendwa, habari yenu? Shie bote chini ya kitanda kabisa kwa muda huu. Masasi ni mengi katika muji wa Goma, nakwambia mambo iko matata kabisa. Wewe ambao hujawahi kuona vita, sasa vita ni hivi ambavyo tumekuwa ndani, yaani magomora makubwa mazito ambao wazalendo wako wanatupa ngambo za Gisenyi. Imesikilikana kwamba hapa kwenye mpaka wa Rubavu na Congo, yani Rwanda na Congo, mapambano ni makali kabisa, tena ni mazito sana tena sana. Inaonekana ya kwamba mambo haiko kama kawaida. Mnasikia tu gisi na mimi niko nasema kwa sauti ya chini tena kwa uficho sana, sababu tumeisha kuingiliwa na wengine ambao sio gouvernement yetu, na hivi kabisa tayari wamekuwa hapa ku Petite Barriere wakipigana na wa JR pamoja na wazalendo. Na hapa kabisa ni kuambie tu kama gomora zimeanza kuanguka hata katika aerodrome ya Gisenyi kumeanguka gomora zinaanza kuanguka hapa kabisa, na mambo inakuwa matata kabisa, ila sote tungali mumanyumba hatujatoka, yani woga ni wote. Ndio kwa maana tumeandika tumesema shie bote chini ya kitanda. Goma wazalendo wanakatala kutia bunduki zao chini. Yani ile inabidi wapigane tu. Yani nikwambie tu kama mambo iko nguvu sana, iko nguvu sana kabisa. Haiko vitu ya kucheka, haiko vitu ya nini, vitu ya huzuni sana. Maana tunaona wazalendo wao wenyewe wameachiwa mji hii na Warundi wao wenyewe kabisa, na Warundi ndio ambao wanabaki kabisa kwa muda huu. Ni kama vile imetulia kidogo, imetulia, lakini gomora zinaendelea kuwa gomora na masasi madogo madogo inaendelea kuwa masasi madogo madogo kabisa katika mji huu wa Goma. Mambo inakuwa matata kabisa, matata. M23 tayari imeisha kuingia katika mji, lakini haijatangaza bado kwamba imekamata mji, sababu nao wangali wanapigania ndani kabisa, yani masasi ingali masasi kabisa. Kwa ngambo ya Rwanda, waaskari kutoka Gisenyi wameingia nao wengi sana katika vita hivi, yani hakuna black, wameingia kabisa waziwazi hapa ku Petite Barriere, wameingia waziwazi na wamekuwa kabisa wakisogea hivi, wamefika hapa kwenye walikuwa wanachuruza masukari hapa kusoke ya masukari hapa mu ngambo ya de stade de hapa ku Stade de l'Unité njo kwenye biko. Donc mimi nakwambia mambo iko matata. Instigo yote na yala wa askari na wafu. Instigo yote na yala wa askari na wafu kabisa. Hapa mimi nakwambia hapa kutwapa yote hapa walianguka ndani ya ambiscade ya wa FARDC, walianguka mu ambiscade kabisa. Wa M23 walianguka mu ambiscade ya FARDC na wazalendo, yani walikuwa wanapita wakaanguka mu ambiscade hapa hapa kutwapa yote hapa. E bwane, mimi nakwambia bitu ni hatari hapa pembeni ya Kakatindo yulu kidogo ndiko waliangukia mu ambiscade. Ni kusema wazalendo wamewachuchuma kabisa hapa. Tuko tunaona tunaviona kabisa ha, ni hatari, ni hatari ndugu zangu, shie bote chini shie bote chini ya kitanda, yani nabii hivi niko nakwambia ni chini ya kitanda kabisa. Mungu pewe sifa. Kuwa ningali nimeongea haiko kitu ya blague ndugu yangu, kuwa ningali naongea haiko kitu ya blague. Yani wao walitaka wakamate aeroporo, sasa wamekutanana na wazalendo pamoja na Warundi hapa kwa aeroporo, jo wanagusana kabisa hivi, inakuwa kama vile wametulia.
Wametulia kwa saa kidogo, tutajua mengine tena, tunawaelezea tu, tena tunawaambia ni vitu gani visichoendelea. Yani nikwambie tu kama Munzenze wafungwa wote wametoka ndani ya gereza ya Munzenze. Hivi sasa hakuna tena mtu muka Munzenze, yani wafungwa wote ambao walikuwa ndani ya kaya Munzenze wote wanatoka. Wote wanafungua, wametoka kabisa na sorry imekuwa ni shida kabisa, maana wametoka kabisa, wametoka wote wafungwa. Mpaka sasa hivi leta yetu haijatangaza kitu. Haijatangaza kitu. Vice gouverneur iko Bukavu na wengine wote wamekimbia kimbia, wanaenda mbali. Unaona kama mpaka hivi gouvernement inanyamaa kimya, haijasema bado, lakini tunajua kama ilazima retour njo match. Ni vile tunasema shie bote retour njo match. Tuangalie kwanza bitaendeka namna gani, bitakuwa namna gani. Niliwaambia sitatoka katika muji wa Goma mpaka nione kila kitu yote kinachoendeka. Na masasi mnasikia ngali inapiga kabisa, ngali inachunkuma kabisa, masasi ngali inachunkuma kabisa. Yani nikwambie tu kama hapa na sisi tumeendelea kabisa. Mungu wangu, Mungu tusaidie. Vitakapoisha tutajua mengine baadaye. Vitakapoisha tutawapatia ingine actualite baadaye kabisa. Tutaenda tunawaambia gisi mambo iko, gisi mambo inajikamata. Lakini mengine yote tutaendelea tunawapa, tuangalie ni kitu gani kisicho. Acha nikwambie kama lakini wamoja wenye roho ngufu wameendelea kutoka nje. Maana masasi inakuwa kama vile imepungua kidogo hapa ku aéroport, na shi tuko karibu sana na aéroport, na masasi inakuwa kama vile imepungua, ila visasi vingi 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 vingali vimepiga ngambo za huku, ngambo ya pili ya aéroport, unaenda ngambo za Virunga huko, unaenda ngambo ya Sirniese huko kabisa, masasi iko. Lakini mpaka sasa hivi hatujajua watu wangapi wamekufa, hatujajua sababu tungali ndani ya maquartier hapa kwetu hakujasemeka kifo, lakini tunaendelea kwanza tuangalie kitu gani ambacho kisicho endeka katika mita mbalimbali. Yaani tutakapomaliza hapa hivi vita, kama vitatupatia wakati, tutatembea kidogo tuone ni kitu gani kisichoendeka, ni kitu gani kinachoendeka, watu gani ambao waliopatwa na msiba na watu gani wasiopatwa na msiba. Nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa magumu, yani ngambo za juu unasikia masasi ingali imepiga kabisa, yani tuko tuna ni hatari ndugu yangu. Yeah. Tunasemaka vita lakini hatujaiona. Hivi sasa ndio tunaanza kuona vita kwa macho yetu. Kabisa kwa macho yetu kabisa tuko tunaiona sasa hivi live. Tulikuwa tunasemea Ngungu, tunasemea Mushaki, tunasemea wapi, lakini sasa hivi ndio tunaanza kuona sasa mambo jinsi inavyokuwa. Hatujajua kama gouvernement itarudia wala haitarudia. Hatujajua kama gouvernement itareplier, kama haitareplier, retour ndio match. Mimi siyasema kitu, tuangalie kwa. Lakini kwa sasa M23 iko mu ville ya Goma. Kwa sasa kabisa iko mu ville ya Goma. Ile watu wote mnaokuwa Ulaya, mnaokuwa wapi, kabisa sasa hivi Kolomboka amewajulisha, yani nimewajulisha kinachopitikana katika muji wa Goma. M23 imeingia, lakini kuna renfort kubwa ambayo ilitoka Gisenyi njo ilipiga hapa ku rond-point ya Birere, njo ilikuwa inasukuma mabao na wengine wa askari wao wakaingia kabisa ndani ya muji wa Goma. Yani hivi nikwambie tu kama sote chini ya kitanda. Sote chini ya kitanda, kila mtu iko nalia.
Lakini mimi sikulia, hapana, nilikuwa niko nasikiliza tu kinachoendeka, yani na mpaka hivi tunaendelea kusikiliza kinachoendeka. Yani Mungu yuko na pamoja na sisi na ataendelea kutulinda sisi. Tunayo matumaini ya kumtumainia Mwenyezi Mungu bila boga, bila haya kabisa, tutaendelea kabisa. Kama vile mada yetu inasema, sote tuko chini ya kitanda. Goma wazalendo wanakatala kutia bunduki chini. Hey. Lakini FARDC wamoja wao wanaenda kujisalimisha, wengine waliingia katika nchi ya Rwanda huko, lakini sisi tuko hapa pamoja, mimi mpasha habari pamoja na wengine watu wote ndani ya nyumba, sie wote ndani ya nyumba kwa sasa. Mungu wangu yeah, Mungu wangu, hivi sasa ni magari za kiaskari ziko zinapita. Magari za kiaskari zinapanda kabisa, ziko zinapita. Wa M23 wamesha kuingia kabisa. Hii nimewahakikishia, msizani kwamba hawajaingia, walishaingia tayari, wameingia. Nakwambia kama wamegusa udongo wa Goma kwa sasa. Kwa sasa wamegusa budongo ya Goma. Ndugu yangu, mambo iko matata sana. Wewe utaponda subscribe yako kusudi tupatie share na ushare kwa watu wengi wapate kusikia hii kitu kabisa. Rwanda imeingia ndani ya nchi ya Kongo kiwaziwazi, hapana vya kuficha. Hakuna kuficha maraba, na wanatia security yao kwao bila shaka. Yani wamekuwa katika udongo wetu bila shaka, wameingia kabisa. Mimi sitadanganya na sitawaambia uongo, yani wameingia tayari. Ha. Ni mesure de sécurité ni wale wanasema kwamba wako wanafanya mesure de sécurité kwao, hawawezi kuikala tu kimya na hawana mesure de sécurité. Warundi wanapigana kiasi kikuu pamoja na wazalendo. FARDC mikono yulu. Mungu wangu we, FARDC mikono yulu. Wakuu viongozi, vice gouverneur wote Bukavu. Yaani nikwambie tu kama mambo iko matata, mambo haiko ile ambayo ulikuwa unajua. Yaani mambo imegeuka, imechanganya hapa, maki mimi nakwambia tuko tunasikia make diare. Yaani nishasikia mtumbu. Mama mama mama. Yaani nikwambie tu kama mambo imechanganya ndugu yangu. Ponda subscribe yako, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikikupatia moja kwa moja habari tunazo hapa. Yaani ni chungu tele. Sasa tutakapotoka nje njo habari zitakuwa chungu kwa chungu. Yaani nitakupa moja kwa moja, mbichi asubuhi, mbichi saa 4, mbichi saa 5, mbichi. Yaani nitakupa. Wengi wanasema mbona hutupatii video? Video mko mnazipata kwa ndugu yetu Trezo, ndio mwenye iko anawapa kabisa kwenye grupe yetu, na wengine wako wanapewa kabisa mavideo mahali na mahali kabisa. Tuna ndugu yetu hapa ambaye yeye lakini yeye iko ngambo ya pili kule kwake. Leo akukuya hapa mkazi sababu ya vita, tungelikuwa sote pamoja. Mimi niko mkazi yaani hakuna kulala. Iya. Nakwambia mambo ni hatari ndugu yangu. Kwa aeroporo balipiga kibombe kinalunguza ma petit porteur zenye zilikuwa ziko pale hazikutoka. Maavion zote za uchuruzi zote walizibeba Kisangani, zote ziko Kisangani. Maavion de guerre zote zilienda Bukavu na zingine zilienda Kisangani. Maana yake hivi sasa niko nakwambia kwa aeroporo ndege zinabaki pale ni vikama ambavyo havitembee. Masasi inaendelea, mko mnasikia nyinyi wenyewe masasi, unasikia masasi inaendelea kuwa masasi kabisa, na watu wanaendelea kuwa watu ndani ya manyumba zao. Leo kabisa ni kulala lala chini kusima, hapana hata ndani ya. Lakini vita hivi vimekuwa masaa ya mchana. Jana usiku tumelala tu kabisa kawaida, na vita masasi ilikuwa lakini si nyingi kama hii.
Hivi ndio masasi kabisa imeshinda, imekuwa nyingi sana. Yaani hatujajua kama kesho itakuwa hatujajua kama saa 9 vitakuwa namna gani, hatujajua kama magharibi vitaendeka kuwa namna gani. Na hapa hakuna gari ya mtu kibinafsi kupita. Hivi kila mtu yuko ndani ya nyumba yake, hivi kila mtu kabisa anaendelea kutafutia nyumba yake kitu gani atakachokifanyia. Aha, ndugu zangu, mimi nakwambia hapa ni hatari. Tunaambia ba population wote baikale kumanyumba, basi ikale kabisa, basi ikale kumabarabara, maana masasi aujue kwenye tapita kusudi ikukutane, Aujue kwenye tapita kusudi ikukutane, Ni hatari ndugu zangu, ni hatari wa ndugu wapendwa. Tunaingiliwa, tushaingiliwa zamani, na hivi tunakuwa mikono ya wale wale wajinga. Tumekuwa mikono yao kabisa. Hivi tuko tunasema na wewe, tuko mikono yao bila shaka. Ni wao ambao kabisa wamezunguka barabara zote. Wazalendo wanakuwa katika makwentari, wanakuwa katika mafasi mengine mengine. Hapa hatujajua kama vitakuwa namna gani, na hapa tutaangalia vitu ni kitu gani kinachoendeka, tutaangalia ni vitu gani visivyoendeka. Ndugu, bonda subscribe, ni mimi wako Kolomboka, fanya share, angalia video yetu mpaka uimalize, kuna kile ambacho tutajifunza ndani. Si ni vile ndugu yangu, tuko hapa bila kuchoka, tunaendelea kabisa kusikia muziki wa Leta. Hii ndio dunia sasa, eh? Yaani hakuna kupumuzika, hakuna kupumuzika, hakuna kupumuzika. Vita ni vita, pa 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 pa. Gouvernement ilishaacha njia, yani gouvernement inaacha njia, yani wameenda tayari Bukavu, waza waza ndio wanabakia wenyewe wako wanapigana, ndugu yangu. Ay, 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 ay. Watoto wetu, yani unasikia yani unasikia toka mudirisha, toka mudirisha, Yani unasikia, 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 ile ni muziki ile ya Leta, ile ni muziki wa Leta kabisa ambao kabisa inaendelea kupiga, inaendelea kupiga kabisa. Wende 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 kutwalete mbio mbio shordi vaa viatu. Yani unasikia kabisa muziki wa Leta. Uanze uangalie yulu na chini, ngoya kidogo, ngoya kidogo. Mko mnanisikia? Yani hapa ni hatari, sisi wote tuko chini ya kitanda. Wende wende, kimbia. Yani hey, ndugu yangu, hey, mambo ni hatari, Mambo ni hatari, na kuelezea mambo ni hatari, yaani roho haziko ndani ya tumbo tena sasa hivi, mambo imekuwa mambo. Acha tuangalie kama tutapatia watoto nini chakula. Ni hapa sina apeti, yaani magomora ziko zinapiga Rwanda inatupa huku, wazalendo nao wanatupa kule, lakini wazalendo hawana vifaa vya vita sasa, Yani vifaa vya vita, bale barise balikimbia bakaacha mabora sai MONUSCO ndio iko natembea tembea. Niliwaambia kama MONUSCO ce sont des traîtres, ba MONUSCO ni ba traîtres. Niko nakwambia kama mambo haiko bien. Ba MONUSCO ni ba traîtres moya nguvu sana. Leo ndio mimi naviona sasa justement gisi nilikuwa nabisema. Niwaambia mie situmainie MONUSCO. Situmainie MONUSCO. MONUSCO ce sont des traîtres ya Congo. Wandugu zangu, wa baba, wa kaka, wa dada, na waambia Mambo iko matata sana, mambo iko matata tena. Tunamshukuru Mungu sababu tungali tunapumua. Na hivi hawako wanaingia ndani ya manyumba hapa, ni vizuri kabisa. Acha tuangalie mambo itaendelea kwa namna gani kwa muda ambao inayokuwa mbele huko, tuone mambo itaendelea kuwa namna gani. Naona watu wako wananiita, lakini nikwambie tu kama uniandikie message, uniandikie message, uniandikie message, unasikia ni bomb ambao wanapiga hapa kwa aeroport. Yani Rwanda ndio kunapiga bomb hapa kwa aeroport hapa, inasukuma kabisa. Basi tuko pamoja sote,